Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Ni haleluya. Haleluya. Huyu Mungu ni mzuri sana. Somo ambalo tumekuwa nalo linasema kuvua aibu na kuvikwa heshima. Kuvua aibu na kuvikwa heshima. Na Mungu ametupa neno la ahadi kwenye somo hili kutoka kile kitabu cha Isaya 25 ule mstari wa 8. Biblia inasema amemeza mauti hata milele. Alafu anasema na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu moja ya kitu ameahidi. Isaya aliona ile hali ya Yesu kwenda msalabani kuchukua aibu. Isaya aliiona tangu Isaya, nabii Isaya aliiona tangu kwenye sura ya 25. Akatujulisha, akatuambia jamani, amemeza aibu, amemeza mauti hata milele. Anamwongelea Yesu saa hiyo. Isaya ameona mambo ya baadaye sana. Anasema atafuta machozi kwenye nyuso zote. Unaweza ukaelewa hilo andiko ukisoma Yesu anaposema kwenye Isaya 61 na kwenye Luka anapoongea maneno ambayo yako kwenye Luka sura ya 4 na yako kwenye Isaya 61. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Alafu anasemaje? Na hao waliao katika Sayuni, na kuwafariji hao waliao katika Sayuni. Nani aliyekuwa analia katika Sayuni? Mathayo sura ya 2 inatupa jibu. Biblia inasema kilio na maombolezo vilisikika mjini Rama, mji wa Sayuni, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa. Si kama kuna mtu amenisikia au nimeongea peke yangu. Pastor amenielewa mpaka amecheka. Okay, ngoja nirudie. Tega sikio, lisikupite neno, lisikupite neno. Yesu anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alafu anasemaje? Kuwafariji waliao katika Sayuni. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuja amebeba hivyo vitu vyote. Si tu kwamba alikuja kumeza mauti, kufuta machozi, kumeza, kuondoa aibu, lakini kuwafungua waliofungwa, kuwafariji waliao katika Sayuni. Swali linakuja, nani aliyekuwa analia katika Sayuni? Wamama wa Sayuni wakiongozwa na Raheli. Siku zile Yesu anazaliwa, watoto wote wakauawa. Biblia inasemaje? Kilio na maombolezo vikasikika mjini Rama, Sayuni. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa. Maana yake walienda wafariji, lakini Raheli faraja iligoma. Ikambidi Yesu aje amebeba faraja. Ndio anasema, ndio maana anasema kuwafariji wote waliao, mmoja wapo akiwa Raheli na wa pili tukiwa mimi na wewe. Kanisa la Mungu, haleluya. Isaya anatuambia kutufuta machozi. Kuna mtu amenisikia vizuri? Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa Yesu alikuja amebeba faraja yote. Alikuja amebeba nguvu yote ya kuwafungua waliofungwa, uwezo wote wa kubeba na kuharibu mauti. Alikuja amebeba upako na neema ya kuondoa aibu. Inua mkono usema, Bwana Yesu, ondoa aibu yangu leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Jana sitaki kurudi nilikotoka, tumetoka mbali kidogo. Jana nilikwambia jambo hili. Ngoja nirevise kidogo. Nilikwambia mambo kadhaa. Jambo la kwanza nikakwambia, fahamu na amini kwamba tangu mwanzo wa uumbaji Mungu alimpenda na kumthamini sana mwanadamu kiasi cha kumvika heshima ya kipekee kuliko viumbe vyote alivyoviumba. Jambo la pili nikakwambia, shetani alipoona mwanadamu amevikwa heshima au vazi la kipekee, Daudi anatumia neno taji ya utukufu na heshima. Adui aliona wivu, hivyo kwa hila akatafuta kumnyang'anya mwanadamu ile heshima aliyovikwa, na alifanikiwa. Jambo la tatu nikakwambia, fahamu na amini kwamba pale msalabani Bwana Yesu Kristo alipokuwa anasulubiwa, moja ya jambo alibeba, moja ya jambo alilisolve, moja ya jambo alilipasua pasua, alilisambaratisha, alishughulika nalo, ni jambo linaitwa aibu iliyompata mwanadamu kwa sababu ya dhambi pale Edeni. Kwa msalabani Yesu alikuwa anaondoa aibu. Isaya 25 mstari wa 8 ilikuwa inatimia msalabani. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa hiyo aliondoa aibu, hati zote za aibu alizifuta msalabani. Nikakwambia jambo lingine, nikasema fahamu kwamba aibu inaweza kuwa roho kamili au vazi ambalo mtu anaweza akavikwa kwenye ulimwengu wa roho na matokeo yake yakaonekana nje. Unashangaa uzai, kumbe umetupiwa roho ya aibu usizae. Roho ya aibu ufilisike, umetupiwa tu. Aibu ni roho kamili. It is a spirit, devil spirit. Kama umetupiwa roho ya aibu, lazima ung'ang'ane nayo itoke kwenye maisha. Kuna watu kwenye maisha kile wanachogusa kinakufa, kile wanachoshika kinaharibika. Akibeba mimba zinaharibika, akianza biashara hata ya genge linakufa. Kumbe ni roho ya aibu imetupa juu yake, kwamba chochote anachofanya aishie kuaibika. Leo hiyo roho inakuachia kwa jina la Yesu. Nasema inakuachia kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Nilisema aibu inaweza kuvikwa kwa mtu au kwenye familia, na ikawa ni aibu ya aina mbalimbali, hii ya madeni, ya utasa, ya kutokuzaa. Aibu inatofautiana. Hapa hatuna aibu moja. Kila mtu yamkini anapita kwenye aibu yake. Aibu ya huyu yamkini sio ya kwako. Huyu anapita kwenye aibu labda ya madeni, wewe unapita kwenye aibu ya ndoa. Huyu anapita kwenye aibu ya uzazi, wewe unapita kwenye aibu ya kukataliwa, ya kutokuolewa. Kila mtu anapita kwenye aibu yake. Kwa inapofika kwenye maombi, usiombe tu general, focus kwenye eneo lako. Kanisa la Mungu, haleluya. Pambana na aibu yako, piga hiyo aibu mpaka ikuachie. Jambo lingine ambalo nilikwambia hivi, ili sasa nataka tushughulike nao kwenye maombi. Fahamu na amini kwamba kama mtu anaweza kuvikwa aibu au familia inaweza kuvikwa aibu, amini pia unaweza kuvuliwa aibu na kuvikwa heshima. Tuendelee hapo. Nataka nikudrive tuingie kwenye maombi muda sio mrefu. Turudi kwenye Luka sura ya 15. Hebu rudi pale nikuoneshe vitu kadhaa. Ile habari ya yule mwana mpotevu. Rudi kwenye Luka sura ya 15. Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 22. Habari ya mwana mpotevu. Maandiko yanasema hivi. Kama unanisikia sema amen. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye. Hii ni habari ya mwana mpotevu. Kabla hajawa mwana mpotevu alikuwa mwana mzuri, mwana mwema aliyependwa na baba yake. Akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Kijana akawa na vazi la nini? La heshima mjini, ana hela, ana maisha, ana vitu, tajiri mtoto. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa angalia, hii habari ina mafundisho mengi. Fundisho mojawapo lililoko hapa ni fundisho la mahusiano kati ya sisi na Mungu, kwamba yeye ndiye baba, sisi ni watoto. Kuna wakati anatubariki, anatupa mali, tukishafanikiwa tunamkimbia, matokeo yake tunaishia kuaibika. Sasa angalia, yule kijana anasema hivi, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo, hebu sema, akakusanya vyote. Kwa sauti sema, akakusanya vyote, akasafiri Kwenda nchi ya mbali. Sasa nikuoneshe aibu alizokutana nazo. Aibu ya kwanza au dhara la kwanza aliyokutana nalo mwana mpotevu ni kupoteza mahusiano kati yake na baba yake. Biblia inasema akasafiri akaenda nchi ya mbali. Hilo lilikuwa dhara la kwanza, kupoteza mahusiano kati yake na baba yake, kati yake na Mungu. Kanisa la Mungu, haleluya. Alafu anasema hivi, akatapanya mali zake huko. Hebu sema akatapanya mali. Hiyo ni aibu gani? Ni aibu kwenye uchumi. Alitapanya akafilisika. Roho ya kutapanya. Kuna mtu ukipata laki hapa, nikuulize, ile laki ulipata umefanya kitu gani? Ile milioni 1 uliyopata mara ya mwisho umefanyia nini? Mshahara wa mwezi uliopita umefanyia nini cha maana? Ukiangalia hamna kitu. Ni roho kamili ya kutapanya. Ili usifanye cha maana, uwe na maisha ya aibu. Kanisa la Mungu, haleluya. Anasema hivi, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Hebu sema uasherati. Hii ni aibu gani? Aibu ya tabia mbaya, maisha ya uasherati. Kila mtu anamjua ni mwasherati mjini. Aibu ya uasherati. Sasa angalia, alipokuwa amekwisha tumia vyote. Hebu sema tumia vyote. Aibu ya nini hiyo? Ya kufilisika, ya uchumi. Anasema njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Hebu sema akaanza kuhitaji. Kuhitaji maana yake nini? Omba omba. Ulikuwa maisha mazuri, sasa hivi unaanza mjomba, kaka nisaidie hata 1000 ya kula. Maisha ya kuanza kuomba omba, aibu, hali ngumu ya maisha, hali duni ya maisha, maisha ya kuchoka, maisha ya kuomba omba, aibu yote hiyo. Ulikuwa na heshima na jina zuri mjini, ghafla umeanza kuwa mtu wa kuomba omba. Kanisa la Mungu, haleluya. Anaendelea anasema hivi, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Hii ni aibu ya nini? Aibu ya kazini, kushushwa cheo, kudhalilika, kudharaulika. Mtu ambaye alikuwa na maisha mazuri mjini, ghafla leo kaporomoka, kapelekwa kwenye mashamba huko Kilosa, Mahenge, analisha nguruwe. Mtu ambaye alikuwa na taji na heshima mjini, angalia kazi aliyoshushwa, yaani ame drop. Anasema hivi, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu hapana aliyempa kitu. Aibu ya kukataliwa, unakuwa unakataliwa tu na kila mtu, ni ishara, ni roho. Kwanza hapa kuna ishara za kujua mtu amevikwa aibu nyingi sana. Akaanza kuhitaji, hakuna mtu aliyempa kitu. Akaenda kushikana na mwenyeji mmoja kulisha nguruwe. Sasa Biblia inasema alikuwa akajitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe. Kwa hiyo alikula maganda ya nguruwe. Mtu aliyetoka kula chips, kuku, nyama choma, rosti, kwenye hoteli mahali mjini, leo anakula mataputapu ya nguruwe kwenye banda la nguruwe. Kwa hiyo manake alikondeana, alipata aibu ya kiafya. Ndio maana anasema bora nirudi kwa baba yangu kuliko kufa kwa njaa. Aliugua vidonda vya tumbo, alikonda, alipata aibu ya kiafya. Kanisa la Mungu, haleluya. Alichekwa na kudharauliwa na kila mtu. Lakini angalia sasa, kwa nini haya yote alimpata? Alivikwa saa ngapi ili vazi la aibu? Pale tu aliposafiri kwenda nchi ya mbali, alipomwacha baba yake. Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa lugha nyingine, ukimkimbia Mungu tarajia kuaibika. Ukimkimbilia Mungu atakupa heshima, ukimkimbia utaaibika. Huyu ndugu alimkimbia Mungu, alimkimbia baba yake. Alivyomkimbia tu, vazi likaibiwa la heshima kwenye ulimwengu wa roho. Adui akamvika vazi la aibu. Alivyovikwa vazi la aibu, akaanza kutapanya maisha ya uasherati, akafilisika, kila kitu kikafa, akachekwa mjini. Oh, akaanza kula mataputapu ya nguruwe, afya inaharibika. Anasema ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu anakula chakula kusaza, mimi nakufa hapa kwa njaa.
Maana yake aibu ya mauti. Aliona anakaribia kufa, akajikongoja akarudi kwa baba yake. Sasa angalia baba alivyo na upendo. Akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwana wako. Lakini baba yake aliwaambia watumwa wake, kwa pamoja tuseme, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike. Sema, mtieni na pete kidoleni. Nauliza, unaamini hayo? Unaweza ukawa una kazi nzuri, lakini umevikwa vazi la aibu. Ukitaka kujua, subiri siku ukistaafu, maisha yako yanarudi kufanana na ndugu zako ambao watakuwa na kazi. Nirudi kijijini, nikamwona mwalimu wangu aliyenifundisha darasa la kwanza na la pili kwenye shule ambayo nilianzia. Nikamtazama, shule inakuja inapotea. Nikamuuliza baba, nikamwambia baba, ni kama vile mwalimu nani nimemsahau, akanitajia jina. Akasema umemsahau, si mwalimu wako alifundisha darasa la kwanza na la pili na la tatu. Sikuendelea kusema. Amestaafu, amechakaa. Tafikiri kwa mwalimu cha pombe anayejikojolea mtaani ovyo kabisa. Moyo wangu uliniuma sana. Roho ya aibu haiogopi cheo ulicho nacho, wala kazi wala mshahara ulio nao. Hujaona maprofesa wanalewa, wanafanya vituko vya ajabu. Mtu ana hela lakini hana maendeleo. Ni roho kamili. Mke wake akikwambia, mume wangu tununue hata kiwanja kule wapi Iunga tujenge. Hela za kwako hizi. Sasa hiyo umekaa upangajini. Hela za kwako hizi. Kumbe ni roho imevikwa. Mwisho wa siku una stafu na kitu. Na roho ya aibu inaambatanaga na roho ya kuuzauza vitu. Mtu anakuwa kiwanja ameuza. Ana kagari baada ya siku mbili ameuza. Yaani chochote meza ameuza. Maana yake shetani hataki kubaki na kitu. Jiepushe na mikopo mikopo ambayo yana maana mjini. Achana nayo. Usio kafikiri unarahisishwa maisha. Ni shetani anatafuta kutufanya kuwa watumwa. Leo kila mahali access ya kukopa. Kwa hiyo unajikuta na vitu lakini sio vya kwako, mtumwa. Una stress za madeni kila siku, vikoba Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa, Jumatano. Yaani kwa wiki mara 4 mara 5 marejesho. Ni roho ya aibu, mwisho wa siku una kitu. Sasa hivi kila mahali kopa. Ukigeuka huko chomoka. Ukigeuka huko songesha. Nipige tafu. Ukigeuka huko mgodi. Ukigeuka huku pata simu kwa mkopo. Halafu unajisifu bila kukopesheka. Kukopesheka ni utumwa huo. Achana na hiyo tabia. Kanisa la Mungu, haleluya. Una madeni kila kona. Ni roho kabisa, ili baadaye usiwe na utulivu wa kumtafuta Mungu wako. Muda wote unawaza madeni. Mtu mwenye madeni hata neno asikii. Kuna watu hapa kesho marejesho Jumamosi, kesho Ijumaa. Anapa anaanza sijapata rejesho, sitafanyaje Mungu wangu? Mtumishi angekuwa anajua. Haya, komana wewe kwenye haya maombi, Mungu anaweza kufanyia muujiza. Kanisa la Mungu, haleluya. Hebu sema roho ya aibu na vazi la aibu, sema niachie kwa damu ya Yesu. Sema amen. Andika kitabu cha Mwanzo 39 ule mstari wa kwanza hadi wa 12. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nisome tu mistari michache upate picha ya kitu kilichopo hapo. Huyu ni kaka mmoja anaitwa Yusufu. Akawekwa ndani kesi ya ubakaji, na kesi yake ilijulikana kila mahali. Yusufu mbakaji, kesi ya kusingiziwa. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa hiyo adui alimvika vazi la aibu la ubakaji, na si tu kwamba alimvika vazi la aibu, adui alimfunga kifungoni. Kwa hiyo alivikwa vazi la aibu, at the same time akawekwa kifungoni. Kwa shetani anaweza akamvika mtu vazi la aibu, na si tukumvika vazi la aibu, Na bado akamweka kwenye kifungo. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Ule mstari wa 6 hadi wa 12 anasema, huyu ndugu anaongea kitu. Ngoja nianzie ule mstari wa 10 wa 6. Anasema lakini ukianza wa 5 anasema wa 6, akayaacha yote yaliyokuwa katika mkononi mwake mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri, handsome huyo, mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, njoo lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nifanyeje? Vutana vutana pale, akakimbia, nguo ikabaki. Angalia baada ya nguo kubaki, mstari wa 13. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni ametuletea. Hebu sema, akawaita watu nyumbani mwake. Maana yake watu wa mji walijua nini? Kesi ya Yusufu. Ule mstari wa 19. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, yani amenibaka, hasira yake, hasira ya Potifa ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani. Hebu sema, akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Kavikwa vazi la aibu ya ubakaji, lakini pia kafungwa wapi? Gerezani. Hakuna mtu aliweza kumtoa. Siku moja ikabidi Mungu aingilie kati, akapeleka ndoto kwa mfalme. Ile ndoto ikamsumbua, maana yake tatizo. Mfalme akaita watu ikulu, mawaziri, makatibu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa na waganga na wachawi, wakaitwa ikulu. Akaambia, nimeota ndoto, mniambie jibu lake, vinginevyo hapa leo mtakoma hapa, adhabu inakuja juu yenu, mniambie maana hii ndoto. Hakuna aliyeweza kutoa fasiri ya ndoto. Baadaye mkuu wa unyweshaji anamwambia, Bwana, nayakumbuka makosa yangu leo. Mimi na mkuu wa waokaji tulipofanya makosa tulifungwa kule gerezani. Kule gerezani kuna kijana mmoja wa Kiebrania anaitwa Yusufu. Tulipomwambia ndoto tulizoota alituambia fasiri zake, na ndivyo ilivyotokea. Mwenzangu ametundikwa, mimi nimerudishwa wapi? Kazini ikulu. Mfalme, mimi nakupa shauri, yule Yusufu aliyeko gerezani, aliyesingizwaga kesi ya kubaka na uliyemfunga gerezani, mimi nakushauri yule atolewe gerezani. Akija hapa mfalme, hii kesi yako na hii ndoto imeisha, atakwambia maana yake. Ni kama namuona mfalme anatikisa kichwa, akatoa agizo, sema amri. Angalia hiyo sasa ni Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema ndipo Farao akapeleka watu wakamuita Yusufu. Kwa pamoja sema, wakamuita Yusufu, wakamleta gerezani. Hebu sema wakamleta upesi. Hujasema na mimi. Sema wakamleta upesi. Ili neno wakamleta upesi, labda lugha yetu ya Kiswahili inapunguza ukali. Hebu sema wakamtoa upesi kutoka gerezani. Sema akanyoa. Maana yake na manywele alikuwa amekaa kaa tu. Si unajua mtu amekaa muda mrefu. Maana yake alikaa muda mrefu gerezani mpaka manywele amekaa. Kifungo ajue atatoka lini. Ngoja nisikie sauti za wafalme. Sema akabadili nguo zake. Umeelewa maana yake? Maana yake akavua mavazi ya aibu, mavazi ya kifungwa, mavazi ya aibu ya ubakaji, akavua, akavaa nguo mpya. Unajua protocol kwenda ikulu, wendi tu, kuna protokali za uvaaji kwenye ngazi fulani. Akatokea mbele ya mfalme. Hebu sema akanyoa, Akabadili nguo zake. Kwa lugha nyingine sema akavua vazi la aibu, akavikwa mavazi ya heshima na kuingia kwa mfalme. Haleluya! Mungu atakuvika mavazi ya heshima kwenye biashara, nawe utatokea mbele ya wafalme. Unaelewa maana kutokea mbele ya wafalme? Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa akiita wafanyabiashara, na wewe umo. Maana yako umeketi na wafalme. Kanisa la Mungu, haleluya. Nasema tena haleluya. Siku moja Mama Samia aliita viongozi wa dini Dodoma kule, akakaa nao. Nikajikuta na mimi kamwaliko kamepita pita, kamenipitia na mimi nikawemo. Kanisa la Mungu, haleluya. Nasema haleluya. Nikasema mtoto wa watu aliyetoka Mwanza Briga leo anaketi na wafalme. Sema amen. Hebu sema natoka gerezani jioni ya leo, gereza la aibu. Naposema gerezani, dadangu, kifungoni. Unaweza kuwa umefungwa na bibi yako na shangazi yako na mchawi usizae. Kwa si tu kwamba una aibu ya kutokuzaa, ila uko kwenye kifungo na gereza la kuto nini kuzaa. Kwa leo jitoe. Sema amen. Iko amri kama amri ya mfalme ilimtoa Yusufu gerezani, sembuse amri ya Yesu, amri ya Mungu aliye hai. Nasema toka gerezani. Sema natoka. Unaamini hivyo? Tamani nifundishe jambo lingine, lakini muda wangu hauniruhusu. Itoshe kukwambia tafuta kitabu hicho hapo, soma, kitakusaidia. Kina maombi na maombezi huko ndani. Andika agenda zifuatazo za maombi. Tuingie kwenye maombi. Agenda ya kwanza, toba na rehema. Toba na rehema ya mlango uliosababisha aibu kwenye maisha yako. Yule mwana mpotevu alirudi akasema, Baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu. Maana yake alianza na toba. Hebu sema toba na rehema. Kanisa, hizi sio hatua za maombi, ni agenda mbalimbali za maombi. Sawa jamani? Yes. Agenda nyingine ya pili, kufuta na kuondoa hati zote za mashtaka ya aibu na hukumu zote. Yaani futa kile ulichoandikiwa. Kama umeandikiwa kutokuzaa, kutokuolewa, kutokuwa tajiri, yani wewe maskini tu omba omba mpaka unakufa, kataa. Kufuta na kuondoa hati zote za nini? Za mashtaka ya aibu na hukumu zake. Ujue, uwe na hakika hati ya mashtaka ya aibu ya Yusufu ilifutwa. Haikuhitaji mjadala, kwa amri ya mfalme imefanyaje? Imefutwa. Na alipofutwa akaondoka. Kwa hiyo manaka alivyoingia gerezani aliingia kwa hati. Unashtakiwa kwa kosa la kubaka mke wa Potifa, kifungo cha maisha gerezani, ajue atatoka lini. Lakini kwa amri ya mfalme hati ya aibu ilifutwa na kesi ikafutwa na akatoka gerezani. Hebu sema kufuta hati za aibu. Yaani futa na uondoe. Biblia inasema akaifuta akaiondoa isiwepo tena. Agenda nyingine hapo kwenye hati za aibu, hebu andika Zaburi ya 102 19 na 20. Biblia inasema kuna watu walioandikiwa kufa. Kama kuna watu wameandikiwa kufa, maana yake kuna watu wameandikiwa kutokuolewa, kutokuzaa, wameandikiwa wawe maskini. Biblia inasema Mungu anaweza kuwafungua. Ombi lingine la tatu, kutoka, andika ombi la kutoka kwenye kila kifungo na gereza la aibu ambalo adui amekuweka. Kutoka kwenye kila kifungo na gereza la nini? La aibu ambalo adui amekuweka. Kanisa la Mungu, haleluya. Ombi la tatu hilo. Ombi la nne, vua leo kila vazi la aibu ulilovikwa na vaa vazi la heshima. Nimekuonesha mifano kadhaa ya mwana mpotevu, habari za Yoshua jana, alivikwa vazi bora, vazi la heshima la thamani nyingi. Mwana mpotevu akavikwa vazi bora. Yusufu naye akavikwa vazi la heshima. Vua leo kila vazi la aibu ulilovikwa na vaa vazi la heshima. Ombi la tano, hizi agenda utaenda kuona ziombea, ziko na kwenye kitabu kule mwishoni nimeziweka. Fufua kila kilichokufa na kuponya na kuponywa. Fufua kila kilichokufa na kuponywa na madhara yaliyokupata kwa sababu ya aibu.
Kama kuna kitu kimekufa ni biashara, fufua. Una madhara yamekupata ya aibu, omba uponyaji. Fufua kila kilichokufa na uponywe na madhara yaliyokupata kwa sababu ya aibu. Ombi hili usije ukalisahau. Nitakuombea hapa kwenye maombi yangu. Nitakapokuwa naomba nitakumbuka kukuombea. Ombi la sita, kemea na zuia kila aibu iliyokusudiwa au iliyoandaliwa mbele yako. Adui anaweza kama amekuandalia aibu mbele. Ndio nilikuwa nataka nifundishe hicho kitu, lakini kiko kwenye kitabu utasoma. Nimekuonesha maombi ni muhimu sana. Hapa tutaombea tu maombi kama mawili tu. Tutagusa hati za mashtaka, vifungo na gereza, na kuvua vazi la aibu kuvikwa heshima. Lakini tutaanza na toba. Naomba usimame juu kwa dakika chache lakini nzuri na zenye nguvu. Haya maombi jiachilie dadangu. Omba, unatembea tembea, jisukume kabisa. Yaani ukitoka hapa naona Mungu, naona kuna mtu anavuka jioni ya leo. Naona kuna mtu anavuka jioni ya leo. Hebu sema ni mimi hapa. Sema tena ni mimi hapa. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema.